Mliopo hapa na waliopo majumbani wanatamani kujua aina ya diwani wanayeenda kuwa naye. Ndugu mwenyekiti, nikushukuru kwa niaba ya kamati ya siasa, niwashukuru viongozi wa tawi, niwashukuru viongozi wote wa chama, niwashukuru wote kwa kuja, asanteni sana. Ndugu wana mageuzi, niliyopo mbele yenu ndiye Festo Amanyisye Mbilike ambaye nimepewa dhamana na Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya udiwani katika kata ya Nsalala. Ndugu zangu, Mungu ana mipango yake, na katika mipango yake ya mwaka huu ameona awaletee kijana wenu anaitwa Festo Mbilike ili aweze kutatua changamoto za wanansalala. Ndugu zangu, siasa ni maisha, siasa ni shida za watu, siasa ni kudili na changamoto za watu. Kata ya Nsalala ina wakazi wasiopungua 35,000 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Kata hii yenye wakazi 35,000 ni miongoni mwa kata zenye watu wengi, ya pili kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Mbeya, lakini ni miongoni mwa kata 10 zenye watu wengi ndani ya mkoa wa Mbeya. Mtakubaliana na mimi, kata hii yenye wakazi wengi zaidi ya 35,000, kata hii inabeba taswira ya halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Kata hii ina changamoto nyingi. Kata hii ina changamoto nyingi ambazo zinaibuka mara kwa mara. Mtakubaliana na mimi, kata hii inahitaji mtu mbunifu, kata hii inahitaji mtu mchapakazi, kata hii inahitaji mtu anayehitaji kuwasikiliza wananchi, kata hii inahitaji mtu anayefikika, kata hii inahitaji mtu mbunifu, kata hii inahitaji mtu mnyenyekevu, kata hii inahitaji mtu mwenye nguvu na akili na ushirikiano. Ndiyo mimi niliyesimama mbele yenu leo hii nazungumza kwenu. Ndugu zangu, kata hii ina changamoto nyingi sana. Ninatambua tuna changamoto ya barabara ya kwenda eneo letu la mazishi makaburini. Tutakapopata nafasi hii, tunahitaji kutatua changamoto ya ubovu wa barabara ya kwenda makaburini, ili tunapokwenda kuwapumzisha ndugu zetu waliotutoka tuwapitishe katika hali ya utulivu. Mimi kijana wenu Festo Mbilike ninaapa mbele yenu, tutakwenda kutatua changamoto ya ubovu wa barabara yetu inayokwenda eneo la maziko makaburini. Ninatambua tunayo changamoto ya kituo chetu cha afya ya zahanati. Tunatamani zahanati ile kutokana na wingi wa watu. Nimewaambia kata yetu ina watu zaidi ya 35,000. Hatuwezi wote kwenda kutibiwa katika eneo moja. Tutakachokifanya ni kuboresha zahanati yetu, kuhakikisha tunaipandisha hadhi inakuwa kituo cha afya. Tukishaipandisha hadhi kuwa kituo cha afya, ndipo tutaboresha na miundombinu ikiwepo ujenzi wa wigo na kuongeza vifaa tiba na kuombea wataalamu serikalini. Na tuna sababu ya kufanya hivyo kwa kuwa kata yetu ina watu wengi zaidi ya 35,000. Lazima tuboreshe huduma ili watu wetu watibiwe. CCM oye! CCM oye! Ninafahamu tuna changamoto pia ya barabara yetu inayokwenda uwanja wa mpira wa Tanganyika Packers, ambako ninazungumza pia na vijana kwamba katika kipindi mtakachotupa sisi kama Chama cha Mapinduzi kupitia kijana wenu Festo Amanyisye Mbilike, tutakwenda kuboresha barabara yetu inayokwenda uwanja wa mpira ili vijana wetu tunapowawekea ligi ya mpira ambayo nimeshazungumza na vijana wote waliopo hapa na waliopo nyumbani. Swala la ligi si swala la mazungumzo, si swala la kuangalia kwenye ilani, ni swala ambalo liko ndani ya uwezo wangu. Tutakapoapishwa, jambo la kwanza ni kutengeneza ligi.
Ili vijana wetu waende pale wakafanye mazoezi, kwa sababu michezo ni ajira, michezo inapunguza walevi, michezo inapunguza matumizi ya dawa za kulevya, michezo inaboresha afya. Kwa tutaimarisha michezo kwa kuweka ligi ambayo itashindanisha timu za vitongoji vyote ndani ya kata yetu ya Nsalala. Ligi hiyo italindima katika viwanja vyetu vya Tanganyika Packers, ambapo tutaboresha barabara ya kuwapeleka wana michezo kule. CCM oye! CCM safi! Lakini ninatambua kata yetu ya Nsalala ina changamoto kubwa mbili ambazo nilizungumza wakati siku nazindua kampeni zangu. Nilishasema katika swala litaninyima usingizi ni uchakavu wa barabara zetu. Kwa nafasi ya diwani hawezi kujenga barabara ya lami. Nikiwaambia tutajenga barabara ya lami nitakuwa nawaongopea, lakini tutaendelea kuombea serikalini kwa nafasi hii kuhakikisha barabara zetu zinajengwa kwa lami. Lakini kabla ya ujenzi wa lami, tunataka sisi wenyewe kwa kutumia nguvu kazi yetu, ushirikiano, vyanzo vyetu vya ndani vya mapato, kuhakikisha barabara zetu zinapitika, kufukia mashimo na maeneo korofi. Kata yetu ya Nsalala ina mtandao wa barabara ambayo ni sawa na kilomita 16.7 ambazo ni chache. Tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo, mtakapotupa nafasi Chama cha Mapinduzi, tukaboreshe barabara zetu ziwe zinapitika. Wangapi wananielewa? Wapunge mkono namna hii. Lakini jambo jingine, tutakwenda kuhangaika na masuala ya kijamii, hasa makundi yetu. Niseme nisiseme? Yako mambo watu wanadhani hayawezekani, lakini niwahakikishie yatawezekana. Ndugu zangu, tuna makundi ndani ya jamii yetu, tunao wazee. Nimezungumza pahala na narudia tena, tutakwenda kuonesha mfano katika kata hii kwa kutoa bima za afya kwa wazee, hata kama sio wote. Tutachagua wachache ambao tutawafanya kuwa mfano, wale ambao wapo katika hali mbaya, hali ambayo haivumiliki, tutawatafutia bima ndani ya ofisi ya diwani. Na hili ninalisema kwa kumaanisha, na Mwenyezi Mungu wa juu aliye mbinguni aendelee kunisimamia.